Tengeneza ajenda ya mafanikio yako. Kila mmoja wetu angependa afanikiwe katika maisha yake, iwe kiuchumi, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye siasa. Hayo yote yapo katika akili ya mwanadamu. Ile hamu ya kutaka kufanikiwa katika eneo lolote lile ni ushahidi wa kutosha kwamba inawezekana ukafikia hatua ile. Kama kuna wengine walifanikiwa katika maeneo mbalimbali, kwa nini wewe usifanikiwe? Na kama unaweza kufanikiwa, je, ajenda ni zipi ili uweze kufanikiwa? La kwanza la muhimu ambalo unapaswa ulizingatie ili uweze kufanikiwa, ipige vita hofu. Hofu itakuzuia kujaribisha mambo au kufanya mambo ukiogopa kwamba watu watakusema vibaya. Je, nikishindwa watu watanicheka? Kila mmoja wetu ana madhaifu yake, hakuna ambaye hakosei. Watu kukusema vibaya haikuhusu wewe. Kila mmoja na matatizo yake. Hata ungekuwa mtakatifu kiasi gani, watu watakusema vibaya. Kwa hiyo usiruhusu hofu. Angalia haja ya moyo wako kwamba nataka kufanikiwa katika hili eneo, nataka kufanya vizuri katika hili eneo. Ajenda ya kwanza ni kupigana na hofu kwamba hili sitaliweza. Unaliweza. Ukitambua kwamba unaliweza, tambua kwamba wajibu wa wewe kufanikiwa unakuangukia mikononi mwako wewe. Ni wewe uchukue hatua sahihi ambazo zitakufikisha kwenye eneo lile ambalo utajisikia nimefanikiwa. Ni afadhali ukaanza kujiandaa kufanikiwa. Nafasi ya kufanikiwa ipo. Kwa hiyo la kwanza, jiandae, jielimishe katika maeneo mbalimbali. Anza kutafuta fursa mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo tofauti tofauti ya wewe kujifunza kuhusiana na eneo lile ambalo unataka ufanikiwe. Huwezi ukapiga kitu ambacho hukioni. Kwa hiyo panga kwenye akili zako, nataka nifanikiwe kwenye jambo hili. Panga kwenye akili zako, weke focus kwenye eneo hili, nataka nifanikiwe kwenye jambo hili. Kwa hiyo unalala, unaamka, unawaza hilo. Acha kupoteza muda wako kwenye mitandao. Ukiingia kwenye mitandao, unaingia kutafuta maarifa ya kuweza kuitimiza ndoto yako. Kwa hiyo ujiandae kutafuta maarifa mbalimbali, shauri mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti, ili uweze kutimiza ndoto yako. Ni afadhali ujiandae alafu ukakosa kile ambacho unakipata kuliko ukashindwa kujiandaa alafu fursa ikaja, nafasi ikaja, alafu wewe ukawa hujajiandaa. Hebu fikiria, mwanafunzi kasoma chuo, kasomea ualimu, amejiandaa kuwa mwalimu. Kwa hiyo nafasi ya ualimu inapotokea anapewa kwa urahisi tu. Lakini mtu ambaye anatamani kuwa mwalimu lakini hajajifunza kuwa mwalimu, nafasi ya ualimu inapojitokea hawezi akawa mwalimu. Kwa hiyo usione unapoteza muda pale ambapo unafanya maandalizi. Usione unapoteza pesa pale ambapo unafanya maandalizi. Tambua kwamba hii ni moja kati ya ajenda ambazo unapaswa uzipitie ili ufike kwenye mafanikio katika eneo lile. Usiogope, usiogope kuchekwa, usiogope kushindwa. Chunga roho yako. Kama wengine wameweza, wewe una kasoro gani? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, anza kupanga ajenda za mafanikio yako. Itakuja sauti ya kukatisha tamaa, itakuja sauti ya kukatisha tamaa. Oh, itakushinda. No, endelea kujipa moyo kwamba hili lazima nifanikiwe. Endelea kujitia moyo. Angalia wengine waliofanikiwa. Angalia hayati Nelson Mandela alikuwa na ndoto ya kuwa rais, lakini alikaa gerezani miaka 26. Ametoka mwaka 27 na kuwa rais wa nchi ya Afrika Kusini. Miaka 26 yuko gerezani, lakini ametoka amekuja kuwa rais. Kwa hiyo kwenye ndoto anatoka anaonyesha msamaha kwa watu waliomtendea mabaya, anaonyesha kupenda kwa watu waliomtendea. Kwa sababu gani? Anajua walifanya waliofanya kwa sababu walikuwa hawajui. Kwa hiyo kuna watu watakusema kwa sababu hawajui ndoto zako, hawajui malengo zako, watakusema vibaya. Kwa hiyo usiogope kushindwa, hata kufungwa. Mungu yuko pamoja na wewe iwapo una imani kwamba Mungu aliyekuweka hapa duniani Ana makusudi mazuri na wewe, na utafika pale unapotaka. Utafika sawa sawa na haja ya moyo wako, iwapo hutakata tamaa na hutamruhusu mtu akukatishe tamaa. Endelea kuangalia channel hii. Asante kwa kutuangalia. Bye bye.